Masanja Television.
Ulikuwa unajadiliana nao nini?
Hapa tulikuwa tunajadiliana nao kuhusiana na kuongea na kaka wa marehemu ambaye alikuwa akimleta Imani shuleni tangia akiwa form 1. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuongee naye tumpe pole kwa niaba ya jumuiya ya Benjamin William Mkapa.
Shule ambayo amesoma Imani inaitwaje?
Inaitwa Benjamin Mkapa.
Wewe pia ni mwalimu wa shule hiyo.
Pia mimi ni mwalimu wa shule ile.
Ulibahatika kumfundisha Amani?
Imani kimsingi nilikuwa namfundisha sasa hivi alipokuwa form 5. Lakini ni mwanafunzi wangu mimi, nimekuwa naye tangia form 1, mimi nikiwa mwalimu wake wa taaluma, kwa hiyo ninamfahamu vizuri sana tangia akiwa form 1.
Maendeleo yake ya shule Imani alikuwa vipi?
Maendeleo yake ya shule Imani yalikuwa sio mabaya. Maendeleo yake yalikuwa mazuri kwa sababu hata alipomaliza form 4 pamoja na kuugua, lakini alifanya vizuri sana kwa sababu alipata C zote katika masomo yote. Na aliwazidi wale wanafunzi ambao walikuwa wanakuja kila siku shuleni, hawaumwi kila mara, lakini yeye pamoja na ugonjwa, lakini alikuwa ni mtu wa kujitahidi sana.
Nyingi alikuwa akihudhuria shuleni mara kwa mara, umesema pia alikuwa anaumwa. Ilikuwa iko vipi? Anakuja mara kwa mara au alikuwa haji kabisa?
Kimsingi kwa ulevo ilikuwa sio sana ya kutokuja, lakini alipo form 1 na form 2 ilikuwa anakuja muda mwingi, lakini alipofika form 3 ndio complications zingine zikaja, akaanza kuugua ile miguu, kwa hata kutembea na yenyewe ikawa shida. Kwa hiyo kuja kwake sio sana, lakini kukosa shule, lakini alikuwa anakuja. Lakini form 5 kukosa shule ndio kumekuwa kwingi sana, na nafikiri sasa ugonjwa ulikuwa umezidi.
Taratibu za mazishi tumeambiwa kwamba mwili utasafirishwa kwenda Moshi. Wewe kama mwalimu umeongea vipi na wanafunzi kwa wakamwage mwenzao?
Kimsingi kwa sababu sasa limetokea ni weekend kesho, kwa hiyo tulichofanya wale wanafunzi ambao wanakaa huku jirani, kwa sababu hata hapa wapo wanafunzi wamekuja ambao wamemaliza Benja, walisoma naye Imani, lakini tumewakuta hapa. Kwa hiyo wanafunzi wana mawasiliano nao. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba kesho tuwe na mawasiliano na kaka wa marehemu ili atupe kile ambacho familia itakuwa imekubaliana kwamba wataaga saa ngapi, watasafirisha saa ngapi, ili wawe watu wakishapata taarifa hizo wanakuja hapa ili kuja sasa kushiriki katika kuaga mwili wa ndugu yetu au mtoto wetu.
Masanja Television. We do gospel.